Morning, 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 Dr. Nick.
Morning Dr. Nico.
Eh, niko salama.
Uko salama? Ah, na leo umechelewa.
Nilikuwa nashughulikia wagonjwa wengine hapa.
Okay.
Ndio maana nimechelewa kidogo.
Okay, wako salama?
Niko salama.
Umewaangalia vizuri?
Ah, sana.
Mhm.
Naona uko salama.
Ah, niko salama labda wewe.
Oh, mi pia niko salama.
Mhm. Mhm.
Na ya nyumbani
Nyumbani iko poa, hakuna shida nyumbani.
iko sawa?
Mhm.
Ah, hiyo ni poa.
Mm.
Na leo you are so beauty.
Thank you.
Hey, hey, how was your night?
Nakwanga hivyo, maisha ni hivyo. My night was good.
Sana.
Sana.
Eh, hata mimi niko tu hapa salama.
Mm. Mm. Okay.
Eh,
Okay.
na sijui
Unakaa uko na maneno.
lakini niko na maneno.
Mm.
Sasa sijui kama unaweza kubali kwa hiyo story.
Story gani haya?
Nilikuwa na deal ingine hapa.
Mm.
Tunakumbuka yule mama
Okay. Huyo mama mwenye Dr.
mwenye
Kim aliadmit.
yule yule.
Okay.
Sijui sidhani kaa wale watoto wao wanaweza lipa ile nini, ile bili yake. Ama una sinaona hiyo bili imeenda juu sana.
Mbona unasema hivyo? Iko juu but hawakusema hawatalipa.
But naona tu kaa iko juu. Sidhani kaa wanaweza lipa cause hiyo pesa ni mingi.
Ni mingi.
90,000 wanaweza afford.
Ni mingi but hawakuwa wamelalamika ati hawatalipa. Wanataka mama yao akuwe mzuri.
But mi naona tu hawezi.
Lakini walikuwa wanataka mama yao apone.
Sioni.
Mm.
Na kuna deal ingine hapa. Sasa sijui kama unaweza kubali kwa hiyo deal.
Hiyo ni deal gani hiyo?
Si tufanye hivi.
Mm.
Kuna mama mwingine hapa alikuja.
Mhm. Mhm.
Anataka kutupea 500,000.
Mhm.
Tumtolee huyu mama,
Mhm.
tulipe pesa zingine kwa Dr. Kim
Mhm.
na pesa zingine tukule. Unaona aje ile deal?
Ah, hiyo deal umetoka nayo wapi?
We niambie tu,
Na mbona umekuwa umeweka hivyo?
we niambie tu kama unaweza kubali kwa hii deal kwanza. Ndio nikwambie.
Ah, ah, Dr. Dom. Siwezi kubali haya. Ama ni wewe ndio wale watoto wenye wamekuwa wakipotea hapa hospitalini unawajua?
Ah, si hivyo.
Unajua hiyo story?
Ah, hiyo story nishasikia lakini hii ni tofauti na ile hiyo ya watoto.
Mhm. Ni tofauti aje? Juu umejua Dr. Kim ataona mgonjwa amepotea. Ha? Na mgonjwa mwenyewe hajapona vizuri.
Lakini si mimi nilikuwa tu naona tu kuwahurumia huyu mama atoke kwa hospitali kwa au
Na wale watoto wake pia hawajasema ati hawatalipa hiyo pesa.
si mimi nilisikia tu saa mimi nilikuwa nataka tu niwasaidie.
Mi siwezi kubali haya. Na sitakubali.
But hii deal ni poa. Tufanye tu hii deal. Hii deal ni poa sana.
Sasa mlikuwa mmeongea na huyu mama aje?
Tulikuwa tumeongea na yeye hivi, alipe hiyo pesa, tuone kama tunaweza patia Dr.
Ah. Mhm.
Kim pesa ingine hospitali na pesa ingine tukule.
Mhm. Mhm.
Sama ama nimpigie.
Hapana. Na mimi hiyo maneno bado siwezi kubali nayo. Labda tu mpigie akuje hapa atueleze.
Wacha nijaribu kumpigia kaa anaweza kuja hapa.
Mm.
Wacha tumcall huyo mama. Lakini deal poa, hata wewe unaweza furahia.
Nipo siwezi kubali na hiyo deal yako. Sitakubali nayo.
Lakini si hata wewe unaweza saidia mtu mwingine.
Hiyo sio usaidizi. Usaidizi ni kuona ule mama amepona. Na huyo mama hajapona vizuri. Na mbona huyo mama asipeleke hiyo pesa kwa wale watoto na hao watoto walipe hiyo bill?
Sio ni kama huyo mama anamtaka, ni kama huyo mama anamtaka kumpeleka hospitali penye kuna pesa si mingi sana.
500,000 si ni pesa mingi. Na angempeleka kwa hiyo hata hapa hospitalini hata akue hapa bado ni sawa.
Lakini wewe wacha nimpigie kama anaweza kubali akuje hapa
Mhm.
tumuongeleshe kama anaweza tuongelesha vizuri. Wacha nimpigie basi. Lakini kubali tu hii deal.
Hapana.
Iende tu.
Labda huyo mama kuja tueleze.
Wacha tu nimpigie basi. Na hii sasa sijui sasa hii namba yake.
Huyo mama alikuja lini?
Alikuja jana hapa usiku.
Usiku venye ulikuwa hapa hospitalini.
Tulikuwa na yeye hapa.
Mkaongea.
Tuliongea na yeye.
Ukamwambia aje?
Sa nilimwambia nitaongea na Madam Lydia Kaa anaweza kuja nimwambie hii maneno, kaa anaweza kubali.
Mhm.
Wacha nimpigie kwanza tuone vile itakuwa.
Mi sitakubali haya.
Lakini kubali tu hii deal iende tu.
Hapana. Wewe unamjua?
Ah, simtambui vizuri lakini vile aliniongelesha ndio nikaona sasa hii deal inaweza kuwa through.
Tunaweza poteza hata kazi yetu.
Sasa kazi na hii pesa,
Pesa itaisha, lakini kazi.
wacha nimpigie, simu yake inaingia. She's not picking the call.
Call again.
I'm trying to call her. It's not picking. Let me call her again.
Ulisema huyu mama alikuja jana usiku.
Alikuja usiku tuliongea na yeye.
Mkaongea.
Sasa wewe ndio tulikuwa tunakusubiri nikuongeleshe kama unaweza kubali hii deal iende.
Mi naogopa tunaweza poteza kazi yetu.
Hapana. Hii deal itaenda tu through.
Na huyu mama mwenye alikuja jana anajua huyu mama mwingine mwenye Dr. Kim aliadmit.
Ni kama anamjua, si ameamua kutoa hii pesa, si ni kama amemjua.
Na mbona atoi bili ya 93,000? Mbona anataka kutoa hiyo 500,000?
Ni kama hiyo ndio anaweza pata.
Mbona?
Wacha tu akuja tumuongeleshe. Yeye pia asiku simu. Sasa tujui tutafanyaje kwa hii.
Jaribu kumtafuta tena.
Sasa wewe kaa pia wewe umejam kwa hii deal. Sasa itakuwa aje?
Nataka nimsikize hata yeye. Nimuulize mbona anataka kutoa huyu mama.
Kwani wewe hutaki pesa?
Si sitaki pesa, si ati sitaki pesa. Na mbona hiyo pesa aongee na watu wa huyo mama?
Na Madam Lydia sijui kama unakuanga mkali hivi.
Si ukali, tutapoteza kazi.
Si kazi, si kitu ya kazi. Hii ni pesa tunakula na tunaenda tu hivyo. Siku tuna hii deal ni
Na maisha ya huyo mama umeyafikiria?
eh, na huyo mama hatakufa.
Sijasema atakufa, but sidhani atakuwa sawa na huyo mama mwenye ako ready kutoa hiyo pesa mingi.
Si ni kama relative yake.
Alikuambia hivyo?
Mimi ni kama aliniambia anamjua, anamtambua vizuri.
Hapana. Pigia huyo mama akuja tueleze.
Maybe ni good Samaritan anataka kumsaidia.
Si Good Samaritan angeenda kwa kina huyo mama. Akuje na familia.
Basi wacha tu nimjaribu kumpigia kaa anaweza pick calls.
Ndio tuone venye tutawasaidia wote.
Vile mimi najuanga wewe si mkali hivyo. Hata deal za pesa huwezi, wewe hutaki pesa.
Hii ni maisha, si pesa, ni maisha tunayaongelelea.
Namjaribu kumpigia, yeye pia hataki kushika simu.
Atashika tu. Mpigie akuje hapa tueleze.
Madam Lydia, wacha sasa tuongee kwa upole tu.
Ndio tunaongea.
Unajua hii ni deal ya pesa.
Nimejua ni dili ya pesa, lakini maisha ya huyu mama
Sasa tukipea Dr. Kim 100, sisi tukule 200 200, sitakuwa poa.
itakuwa poa. Kazi yako itakuwa hatarini, maisha ya huyu mama itakuwa hatarini. Tunaweza shikwa hata. Tukishikwa
Lakini mi naona hii deal poa.
ni deal poa, lakini we muite, mpigie venye mliongea jana, utueleze mlisema nini, mnieleze mlisema nini na mbona mlielewana hadi mkapeana namba.
Wacha tumuite tu huyu mama. Wacha tu nimpigie.
Akuje atueleze ni hivi na hivi na hivi. Nataka huyu mama juu ya hii na hii na hii.
Ashiki shimo.
Atashika tu. Sio ni namba yake alikupatia? Mpigie.
Sasa
Mpigie tu atashika. Akuja tueleze.
wacha nimjaribu kumpigia, ni kama ni network.
Na alijuaje huyu mgonjwa ako hapa?
Hmm?
Alijuaje huyu mgonjwa yuko huku?
Ni kama aliambiwa na wao watoto wa huyo mama. Ni kama tu mimi nafikiria tu hivyo.
Sawa. Lakini hatuwezi toa mgonjwa.
Maybe wacha tu akuje kaa. Kaa unaweza furahia hiyo deal, pia ni poa.
We unaangalia pesa, lakini mi naangalia maisha ya huyu mama.
Sasa maisha,
Na pesa gani muhimu?
bora ukule pesa uende nayo.
We unaangalia pesa. Dr. Dom, sijaijua uko hivyo.
Lakini hata we uangalia tu hiyo kitu vizuri.
Hakuna kitu ya kuangalia hapa.
Wacha simu yake inaingia.
Tunaangalia maisha ya huyu mama.
Hello, madhe.
Yes.
Mambo.
Poa sana daktari, niambie.
Yule daktari mwenye nilikuwa naongoja hapa
Eh,
ni kama ashafika. Sa
nipe kitu 20 minutes nitafute pikipiki nikuje. I think mambo yote iko sawa vile tuliongea.
akuja tu tuongee kaa ye pia ako hapa,
Eh,
tuone vile itakuwa basi.
nipe tu dakika 10 nitafute ni bodaboda nilete.
Saa tafuta bodaboda harakisha, ni kama ni mi, cause mi pia nataka tu kutoka tu saa hizi.
Nimekwambia 20 minutes only kijana yangu, nakuja.
Saa asante mama.
Haya.
Sasa tumuongoje anakuja.
Dr. Dom, venye huyu mama alikuja hapa, mliongea.
Tuliongea na yeye. Tuliongea vizuri. Akasema ako na 50,000. Anataka 500,000 anataka kutupea
500,000. Na bili ya huyu mama ilikuwa 93,000.
93,000. Sasa nikiona wale watoto wao hawawezi lipa ile 93,000.
Mi nilikuwa naona huyu mama angekuwa relative wa huyu mama mwingine mwenye ni mgonjwa, aende kwa hao watoto wake awape hiyo 500,000, wakuje walipe bili ya 93,000 alafu wachukue mgonjwa wao. Sasa hiyo pesa yenye imebaki watumie kivyao. Sisi tunaangalia maisha ya watu na kazi yetu,
So vile huyo mama anaendelea kukaa hapa hospitali, si pesa inaongezeka?
na hiyo pesa ni mingi. Hiyo pesa 500,000 yenye wako nayo ni mingi pia, Dr.
Sina
Dom.
naona ni mingi, ndio maana tumeona tuchukue hii pesa tumtoe huyu mama aende,
Lakini Dr. Dom, hapo naye hesabu yako haitaingia.
lakini itabidi tu ukubalie hii pesa.
Sitakubali juu maisha ya huyu mama itakuwa hatarini. Na kazi yetu sisi, kazi yetu ni kusaidia wagonjwa.
Si ni kama huyu mama atatusaidia kwa hiyo story.
Hata tusaidia aje huyu mama akipotea na tulikuwa tumemweka hapa ha?
Sasa wewe unaona tufanyaje?
Wakianza kuangalia records,
Wacha tuone, unaona tufanyaje?
wacha huyo mama akuje tuongee.
Ni kama already ameshafika.
Yes. Habari zenu?
Au salama madam?
Nzuri sana mama.
I hope mko
Ah, tuko salama.
Tuko salama, labda wewe.
Hata mimi nimefika mahali hapa. Nataka tuongee kidogo kama tutaelewana. Habari ya masiku?
Salama.
Nzuri.
Mko poa?
Ah, tuko salama.
Tuko salama.
Okay. Hata mimi naitwa Mama Latifa. Mimi ndio nilikuwa na about kuongea huyo mama ambao mmemlaza hapo chini.
Already nimeshamwambia hapa
Umeshamwelezea
kidogo, lakini ni kama hatupatani.
kwa nini hampatani? Daktari, naomba usaidizi kutoka kwenu.
Usaidizi gani mama?
Mlikuwa mnadai bili ya pesa ngapi hadi mmelalisha huyo mamake Aziz chini?
93,000.
Sasa nilikuwa nataka nilipe hiyo pesa.
Na we ni relative wa hao?
Hapana.
We ni nini wa huyo mama?
Na nataka tu kusaidia huyo mama. Kuna vile niko na haja na huyo mama kabisa.
Haja gani?
Hiyo sasa, daktari, usishughulikie kujua sana.
Lazima nijue,
Si mradi nilipe pesa yenyu bili ya hospitali tumalizane, alafu nikabidhi huyo mama. Hapo kuna shida kweli?
lakini umejua ungekuja na hata na relative wake mwingine atueleze.
Sijui, labda uniambie. Sasa hapo nayo usijue zaidi ya ndani, manake Kila kitu na wakati wake.
Lazima tujue juu kuna records, kuna procedure yenye tunafuatilia kwa hiyo hospitali. Hatuwezi toa mgonjwa.
Najua mwenye alimleta hapa, unasikia? Hata hiyo siku ni kama tulikuwa pamoja, ni vile hatukuelewana kwa mazungumzo.
Ungekuja na huyo mwenye alimleta.
Ndio nakwambia, si mwenye alimleta uko na jina yake?
Niko na jina yake.
Si unajua dada Sara? Dada Sara ndiye alileta mgonjwa katika hiyo hospitali, si ni kweli? Sasa hapo ni vile nilikuwa na shughuli zangu, nikawaambia tu fikisheni mgonjwa hospitali, nitawafuata baadaye.
Na mbona leo hujakuja na dada Sara? Hata jana usiku mbona hukukuja?
Dada Sara ako kwa maombi.
Madam Lydia, tuangalie hii story. Tuangalie hii deal kama inaweza
Dr. Dom, hapana. Hapana, unahatarisha kazi yetu na nini?
Mi nataka
hii record tunaweza hata
Maisha ya mgonjwa pia iko hatarini.
sasa, unakataa Dr.
poteza hii record.
Lydia. Already mgonjwa mumelalisha chini kwa simiti, si already mnamhatarisha kuliko vile halikuwa?
Hapana. Madam Sara atamkujia, dada Sara atamkujia.
Hata vile nimemkujia dada Sara hakukuwa na pesa ya kutosha.
Si unaona?
Mbona ungemsaidia? Na ukuje na dada Sara?
Sasa vile dada Sara alikosa pesa, nimejaribu kumpigia simu akiwa kwa maombi, huwa ashiki simu. Nataka tuelewane, siendi kuwa mamake Aziz. Si umesikia nimemwita mamake Aziz? Ina maana namfahamu,
Ni kama unamfahamu vizuri, lakini ungekuja na mtu mwenye anatoka kwa
si ndio? Sasa shida iko wapi? Mimi already
Si already ashakuja.
ukoo wa huyo mama.
nimeshakuja na hela, niko nayo pesa, iko hapa kwa mfuko.
Saa nini mbaya? Ako na pesa.
Kitu yenye nataka unipe hizo nini zenye zilibaki hapa, no, ni tuelewane, niwape pesa nusu yenye imebaki, tuelewana. Saa yenye nitakuja kuchukua huyo dada, huyo mamake Aziz niende na yeye.
Lakini hapana,
Sichukue hii pesa.
Pesa lazima utachukua my friend.
si lazima nichukue pesa na huwezi kuja
Ya Madam Lydia,
Sasa
kunithreaten.
wacha kukua kali hivyo.
mimi siwezi kukuthreaten maanake najua uko na sheria yako na unajua tukiongea tuelewane ni kitu moja ya muhimu.
Nimejua,
Ama unaona mimi ni mwizi? Mimi si mwizi, mimi ni binadamu kama wewe ni kama mimi.
sijasema we ni mwizi, lakini unajaribu kunibribe nitoe mgonjwa hapa nikupatie mgonjwa, na we mwenyewe hakuleta huyo mgonjwa.
Sasa Dr. Lydia, nataka tuelewane, sikumleta. Unajua sahii hata mtoto wako anaweza pata ajali pale barabarani na afanye nini? Asaidiwe na neighbor, ama iwezi fanyikana kama hiyo.
Inaweza.
Sasa unaona huyo mamake Aziz namuita sangazi, nyamaza, nimehofa kutoa juu ya maisha yake, maanake umeleza ule mama pala chini, nampeleka kwangu, manake hata nyumba yake ilichomeka, ama hukuambiwa hii akiletwa hospitalini.
Na mbona we mbona uko hivyo na haraka kutoa pesa mingi? Sasa unataka kumpeleka wapi ukishamtoa hapa? Sikuambiwa.
Huyo mamake Aziz hana makao, hiyo ni kitu ya kwanza. Hata hapa dada Sara akimtoa, dada Sara mwenyewe hana makao, amesaidiwa mahali ya kuishi
Ukweli.
Ndo watampeleka huko.
huko hawezi enda.
Labda mbona?
Ule mzee ni mkongwe, hajiwezi, ataenda aje na mgonjwa huko?
Madam Lydia, tuchukue hii pesa.
Kwangu niko na nyumba, ataenda kuishi maisha mzuri na akule na arudishe fahamu.
Tuchukue hii pesa kidogo. Ingine yenye itabaki watalipa.
Hiyo tu ndakuomba daktari, au unataka ninyenyekee nipige magoti? Na mimi ni mama mzee, we ni mtoto wangu, mbona
Hapana, hapana.
Hebu mhurumia huyu mama.
unakataa?
Sitakubali nani.
Sasa unataka tufanye nini?
Sitakubali nani kabisa.
Hapana daktari, tuelewane, nihurumie, mimi ni mamako, ama unaona mimi ni rika yako?
Hapana. Sijasema wewe ni rika yangu.
Mbona unakatalia mzazi na mzazi already mumelalisha chini? Dokta
Si ulimtibu jana usiku? Si Dr. Dom alimtibu?
alimtibu. Dr. Dom aliniambia wewe ndio unatoa record, mwenye analazwa, mwenye anaondolewa, si ni kweli?
Na ndogo. Ndio maana.
Akaniambia kesho hatanipigia. Kweli hata mimi nilikuwa naenda shughuli zangu za kazi, akanipigia ati mamake, mama Latifu uko karibu? Nikamwambia ai, naenda shughuli. Akaniambia daktari mwenye alikuwa anasubiri amekuja, nikuje. Ndio maana niko hapa dadangu, nisaidie mtoto wangu.
Hapana.
Dr. Lydia, wewe saa mimi naona tumsaidie huyu mama.
Na Dr. Kim hata jui hayo.
Atoke na
Sasa si wewe ndio everything.
Mimi ndo nimejua na mimi ndo mtaniacha kwa shida.
Shida gani mtoto wangu? Si tuelewane tu.
Mtaniweka kwa shida.
Hapa niko na 500,000. Please, I beg you the name of God. Please, naomba usaidizi.
Hapana.
hii pesa ni mingi.
Hii hela nimebeba.
500.
Hapana. Sitakubali nani.
Chukua tu hii pesa, uandike record, huyu mama atoke.
Dr. Dom. Hapana Dr. Dom. Hapana Dr. Dom.
Sasa unataka tusaidiane namna gani?
Hapana.
Ama nikupee pesa na nikuongezee na hizi simu zangu zote. Natoa tu malaini nikukabidhi.
Hapana.
Hii ni hela nimebeba.
Hapana, huyo mgonjwa atatolewa na mwenye alimleta huko.
Sasa mwenye alimleta ana makao, ana pesa.
Nana hata kitu.
Ndo tutangoja akuje.
Dr. Dom, tufanye aje?
Ah, mi naona tuchukue hii pesa.
Sitachukua pesa, sitachukua
Situchukue pesa?
Tuchukue hii pesa.
pesa, sitachukua
Daktari,
Mi naona tu tuchukue hii pesa.
pesa.
daktari,
Kwa pesa yenye imebakia hapo ni 400,000.
Tutafuata sheria, tutafuata sheria, Dr. Dom.
sijakataa mfuate sheria.
Si wewe ndio unaandika
Sheria lazima,
Hiyo ni
records.
lakini
bribe mnataka kufanya hapa.
Si kitu bribe.
We unaangalia pesa lakini uangalii maisha ya huyu. Akishatolewa huko atampeleka wapi?
sasa si ndio
Si sasa yeye
Uko na uhakika atampeleka huko?
nakuelezea hivi,
maybe atampeleka kwa hospitali ingine.
nampeleka kwangu.
Umejua kwake?
Ni kama ni relative yao.
Umesikia nimeita na mamake Azizi sangazi yangu, tena
Si anamjua,
Anaweza mjua,
mtaenda kufanya
anamtambua vizuri.
anaweza mjua lakini hata amtakii mazuri.
aje sangazi yangu?
Anaweza mjua.
Wewe unajua aje?
Wewe unajua aje daktari?
Hapana. Mbona ako ready kutoa hiyo pesa mingi? Si ujiulize.
Sasa si sasa
Bili ya huyo mama ni 93,000 na sahii ako ready kutoa hiyo 500,000. Si angelipa hiyo bili yake?
Ni kama ako na 50, ni kama ako na 50, ako na 500, ni kama ako na 500,000.
Akuje na huyo mama dada Sara. Mbona asiende alete dada Sara?
dada Sara ako kwa maombi, amefunga.
Ni kama saa zingine ako kwa maombi.
Hapana.
Akifunga huwa ashiki simu na hawezi toka.
Sa hata wewe unaendanga kanisa kweli?
Unaendanga?
Si mtu akifunga hawezi toka.
Unaomba kanisa gani?
Hapana.
Wewe hujui maana ya kufunga?
Ah, najua.
Hujaifunga? Sasa daktari
Lakini umejua akiona simu yako atajua hii kitu ni urgent.
hajashika, nimepiga mara tatu, ama nikuonyeshe?
Hapana mama. Hatutasaidiana.
Lazima tusaidiane my dear.
Lakini Dr. Lydia,
Hatutasaidiana.
Dr. Lydia,
Mm-mm.
tuone vile tutasaidia huyu mama.
you are my daughter. Please, I need your help.
Hatutasaidiana mama, hatutasaidiana. Hapana.
Dr. Dom, tunafanya aje na mtoto wangu?
Yes, madam. Mimi already nimeshakubali kuchukua hiyo pesa. Sasa huyu ndiye anaandika record. Sasa kama amekubali, sasa mimi sijui nitafanyaje.
Sidhani kama itawezekana.
Ama
Simuongee mkiwa wawili alafu mrudi mniambie the last one.
Twende tuongee, lakini hakuna kitu yenye nitakubali.
wacha nijaribu kumuongelesha.
Hebu jaribu kuongea na wewe, mrudi mniambie niliona.
Madam Lydia, hebu tuongee.
Hiyo kitu ni mbaya daktari. Hatuwezi toa mgonjwa kama mwenye walimleta wako. Unahatarisha kazi yetu na maisha ya huyo mama tayari. Utaharibu jina ya hospitali yetu.
Lakini naona tuchukue hii pesa. Tuamke nayo.
Pesa ni nzuri na pesa ni nzuri kila siku, lakini tunaangalia maisha ya huyo mama.
Najua
Ako safe kwa mikono ya huyo mama. Wewe unaona ako safe? Kama angekuwa ako safe, angekuwa ako safe, huyu mama angekuja na relative wa
ni kama huyo mtoto ako karibu sana, nakwambia ako mahali.
huyo mgonjwa. Hakuna kitu kama maombi. Hakuna kitu kama maombi.
Sasa tuende tumwambie.
Mi naona arudi tu na pesa yake, aache tushughulikie mgonjwa. Mgonjwa atapona na watu wa kwao watakuja wamtoe. Tamwambia tu hivyo.
Yes, mama.
Nakusikiza kijana wangu.
Tumeongea hapo. Ni kama Dr. Lydia amekataa kidogo. Sasa sijui tutafanyaje.
Dr. Lydia, shida ni nini mrembo?
Nimejaribu kumwongelesha hapo, amejam.
Siwezi mama, siwezi mtoa.
Kwa nini huwezi nipatia mamake Aziz?
Sitamtoa.
Sasa hautamtoa, already amelala chini.
Itabidi tu ungoje huyo mama. Hiyo kulala kwake chini hata usishughulike nayo. Lakini hatutamtoa.
Sasa si hapo mnamuongeza maradhi, vile mlimpima mlipata anaugua ugonjwa gani? Tuanzie hapo.
Hatutamtoa. Hiyo ndo hatutamtoa mama.
Sasa mimi nakuuliza tu swali mtoto wangu.
Hatutamtoa.
Vile ulimpima kama daktari, mlipata anaugua ugonjwa gani?
Hatutamtoa. Nimekataa. Nimekataa. Hatutamtoa mama.
Swali hujanijibu swali, nasikia umekataa.
Sitakujibu swali venye uliingia. Sitakujibu.
Kwa nini?
Sitakujibu. Juu hauna azina una sitakujibu. Na huyo mgonjwa hatumtoi.
Wow, kumbe kuna wasichana hapa nje. It is not bad, are you right? Uko kwa kazi yako.
Niko kwa kazi.
Lakini si watu wanafaa kuelewana dadangu.
Na kuelewana imeshindikana. Mbona uachane na mgonjwa uende zako?
Sasa.
Sasa nitaachaje mgonjwa umemlalisha chini?
Enda utafute tu huyo dada Sara. Urudi na dada Sara hapa.
Kwani ausikii dada Sara anaomba?
Ukisharudi na dada Sara utaenda umtafute. Badala ya kupoteza time yako hapa, enda utafute dada Sara. Mrudi naye.
Umeamua hivyo?
Nimeamua hivyo.
Kweli? Saa yako inasema saa ngapi?
Nimeamua hivyo. Nimeamua hivyo.
Hehe, yako inatisha.
Hatutamtoa.
Umeamua hautamtoa na huwezi.
Sitamtoa.
Doctor, the last word.
Yes, madam.
Unaona aje nikukabidhi hela ama unakataa pia wewe?
Mimi nitamani hela sasa sijui tafanyaje kwa yeye ndiye anaandika records. Sasa. Na mbona umefanya hivyo mama? Mbona hivyo mama?
Sasa tuongee tukiwa wangapi? Unaniona vizuri?
Nakuona.
Hii ni nini nimebeba?
Hiyo ni pesa 50 500,000.
Yes. Nataka kukupea. Na tunaweka agano wangapi?
Wawili.
Wawili. Usilete mdomo mingi kama daktari mwenzako, ni sawa? Mimi naitwa Mama Latifa ama mteuliwa. Una la ziada la kusema?
Hapana.
Uko na la ziada ya kusema? Hii pesa na kukabidhi. Unaona hii ni hela?
Ni pesa.
Ni pesa, si ni kweli?
Ukweli.
Nataka kukupatia masaa, nitarudi hapa mwendo wa saa 6 ya usiku. Si utakuwa uko on duty? Na zungumza na mimi, usiniogope.
Sawa, mimi nakuzungumza vizuri.
Unanisikiza vizuri? Hii ni deal tunaweka na wewe. Unaona huyu amelala?
Nimemwona.
Umeona amelala, hatujatamka lini. Na sina hata vile nitamsaidia kwa saa hii. Mpaka deal yangu iende through. Ni sawa? Hata mwenye analiki sibitali hata kuja. Ni sawa?
Ni sawa.
Nitakuja na kikosi changu, nitachukua huyo mama. Ni sawa?
Sawa, sawa mama.
Na ikwe siri ya watu wangapi?
Wawili.
Ukiongeza mtu watatu humehari.
Nimeharibu.
Ni kweli kijana yangu?
Nimekusikiza mama.
Na usipofanya vile nataka, I think utajua mimi ni mteuliwa. Shika pesa ndio hii. Chukua hela, hii ni pesa. Umesikia vile nimesema?
Nimekusikiza mama.
Tumeelewana?
Tumeelewana.
Nimesema siri na watu wangapi?
Wawili.
Vile nimekuagiza, nikirudi napata kama umeshabadilisha nguo, nitakuja nayo. Don't tell anybody. Na usiambie nani nilikuwa hapa. Sawa?
Sawa.
Juu nimeona huyu daktari anajua sana, ni kama anaelewana na huyo dada Sara. Dada Sara my foot. Muda wangu imekwisha. Ni sawa?
Ni sawa mama.
Na hii kitu ikiwa ya watu wangapi?
Wawili.
Yenye imebaki nitaleta pesa, si shida. Sawa?
Nimekusikiza mama.
Umenielewa vizuri?
Salama.
Usipige simu yoyote from now. Sawa?
Sawa.
Chenye unataka utapata ukifuata maelekezo yangu. Sawa?
Sawa.